Refresh.
Kutoka kwenye muziki wa Singeli tupo na Mzee wa Bwax pia kwenye Refresh. Na Mzee wa Bwax bana, umeachia ngoma yako inaitwa Kisulisuli. Sasa hii maana ya hii ngoma ni hii tunaijua ya upepo wa kisulisuli, au wewe una maana yako nyingine?
Upepo, kuna wanawake fulani hivi ushanisoma ambao wale walioletwa na upepo na wanaume tulioletwa na upepo. Kwa mimi nimetembelea humo humo. Sasa mtu ungeweza ukatembelea upepo afu ukafeli vile vile. Sasa mtu ukatembelea upepo ikawaiti. Umeona kama sasa hivi nimetembelea upepo wa kisulisuli ndio habari ya mjini. Kidem changu kilokole kikilewa kinahubiri.
Ila sasa Dulla Makabila anadai kwamba yeye ndo msanii wa Singeli ambaye anaupush sana muziki wa Singeli hata nje ya Tanzania. Lakini pia akasema atahakikisha kwamba muziki wa Singeli anaufikisha kimataifa. Sijui sasa kwa upande wa Mzee wa Bwax, ukiwa kama msanii wa Singeli, kuna plan hizi labda kwa upande wako na wewe wa kusogeza muziki wa Singeli kimataifa?
Ana mipango mikubwa ya kuifikisha Singeli mbali. Umeona bwana, Singeli iende kimataifa. Na mimi kwa sasa hivi ndo naipeperusha bendera ya Singeli. Hamna makabila, hamna nani, hamna nani. Umeona hao watu kujishaua shaua tu. Singeli yangu nipo hapa Mzee wa Bwax, mimi ndo nahakikisha Singeli nitaipeleka juu kimataifa zaidi.
Lakini aside from that, kwenye bio yako pale Instagram umeandika kwamba founder of Singeli, yani kwamba ni mwanzilishi wa muziki wa Singeli. Sasa we need to get that clear. Tumesikia wasanii wengi wa Singeli before you, labda founder kivipi?
Si kitambo hicho tulikuwa hatujulikani, si ndo waanzilishi wa Singeli. Umeona, sema kitambo hicho tulikuwa hatujulikani tu. Umeona, hoja kujulikana tu watu wengine baada ya kupata pata mwanya nini. Lakini sisi ndo waanzilishi wa Singeli haswa. Kina Msaga Sumu kitambo hicho ndo waanzilishi wa Singeli. Sasa hivi ndo mabwana wa kupata pata mwanya nini, kina Dulla Makabila nini, wa kujishaua shaua. Lakini waanzilishi wenyewe ndo sisi wa Singeli yetu wewe. Mpaka leo ndo maana unaona tunaipeperusha bendera, bado hatujananiwa. Upepo bado wa kwetu.
Ila sasa I have to ask, kwa nini imekaa kwamba wasanii wengi wa Singeli mnamtenga Dulla Makabila, kama mnamkataa Dulla Makabila while we know ni msanii mwenzenu wa Singeli? Sio kwamba mnatakiwa muwe na mshikamano na sio hating on one another, au tatizo liko wapi?
Asa Makabila si mtu wa kujishaua shaua kama Sister Du, umeone. Kama hivi yeye yupo kama Bongo Flava, sio kama mtu wa Singeli. Ndio maana sana Singeli tunamkataa. Si hatutaki mtu wa kujishaua shaua.
Unamkataa Dulla eh?
Tuna mpango naye. Si mtu wa kujishaua shaua tumtakagi kwenye Singeli.
Refresh.